Takatifu. Oh, takatifu, takatifu, takatifu. Oh, takatifu, takatifu, takatifu. Oh, haleluya, haleluya. Takatifu, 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 takatifu. Oh, takatifu, takatifu, takatifu. Wewe mtakatifu, takatifu, takatifu. Mchana wa leo tupo katika uwepo wake yeye aliye mtakatifu. Yes. Yes. Oh yes. Tunasujudu kwa hofu na kwa kicho mbele zako tukiimba kwamba wewe ni mtakatifu. Yes, Lord. Mtakatifu. Remosha kayama. Rindarabosho poko ya bagasiki. Yindiribosho poko ya bagasaka. Rimondo ya bazandaraboko ya bagaseke. Rendarabosha poko ya bagaseke. Rindaraboko ya bagasaka ya baba. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu akuatamie katika mchana wa leo, akusaidie kuwa na kitu ambacho utapokea katika ibada hii katika jina la Yesu. Nahimidi jina lako. Hii nafasi yako kusema nasi, hii nafasi yako kutuhudumia, hii nafasi yako kutujenga, hii nafasi yako kutuumba upya katika utu wetu wa ndani ili ufanane na Kristo Mwokozi wetu katika jina lako Yesu. Karibu sasa nikupe nafasi. Naomba nijisalimishe uweponi mwako, nikukaribishe kudumu katikati ya kanisa, nikukaribishe kusema na maisha moja moja wetu katika siku hii ya leo katika jina la Yesu. Niombe ya kwamba waachilie mafuta mapya ya Roho wako Mtakatifu, waachilie neema ya kiwango kipya katika Roho Mtakatifu, waachilie nguvu ya ufunuo mpya katika Roho Mtakatifu, waachilie nguvu kubwa ya mamlaka katika kunena kama juu ya Musa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hii nafasi yako, nasi tu kanisa lako, kondoo wa malisho yako, tusaidie, tutengeneze katika jina la Yesu. Wote tuseme amen.
Takatifu, takatifu, takatifu.
Naomba twende kwenye neno la Mungu katika kitabu cha pili cha Wafalme, kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 7. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 7 mstari wa 3, nitasoma mpaka mstari wa 9. Biblia inasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa mpaka tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, na twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa kuwa Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, Waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza tukingoja hata kutapambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Bwana wetu Yesu asifiwe. Nataka kusema ujumbe katika mstari wa 9 tu, hayo mengine nimesoma ili upate mtiririko wa story, lakini ujumbe wangu uko mstari wa 9 tu, na una kichwa kinachosema nikiendelea hivi madhara yatanipata. Andika tu hivyo hivyo, unajiandikia mwenyewe, maana ujumbe ni wa kwako. Sawa sawa, watu wa Mungu. Kwa kuwa ujumbe unakuhusu wewe, sio jirani yako, uandike kama najiandikia mwenyewe. Nikiendelea hivi madhara yatanipata. Haleluya. Halafu uangalie, nikupe kazi ya sekunde kama 30, nusu dakika. Upitie haraka haraka maisha yako, ujisome, uangalie ni sifa gani imo kwako lakini haipendezi kwa Mungu, si njema, ama haipendezi kwa Mungu au haipendezi kwa kanisa, au haifai kwako mwenyewe, kwa mustakabali wako, kwa siku zako za usoni, endapo utaendelea hivyo. Haleluya. Haikutengenezei mwanga mbele, hapo mbele kwenye maisha yako, ila ipo kwenye maisha yako. Ni sifa, yaweza kuwa sifa, yaweza kuwa tabia, yaweza kuwa mazoea. Haleluya. Yaweza kuwa hali. Umeelewa ninachosema? Yaweza kuwa hali au haifai kwa kanisa, haifai kwako mwenyewe kwa siku zako, ikiendelea hata wewe mwenyewe inaweza isikufai sana. Haifai kwa watu, familia yako na watu wengine wanaokuzunguka kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea haraka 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 kwenye maisha yako, pita haraka haraka, tambua vitu vya namna hiyo. Tunakwenda pamoja. Nusu dakika imeshapita. Nadhani umeshaona tayari. Umeshaona tayari. Kingine ni uvivu tu wa kawaida tu wa kutokujiwajibisha kwenye majukumu yanayokuhusu. Kingine ni uchelewaji tu wa ibada. Nyingine tu ni dhambi fulani tu ili uizoea, hutaki kuiacha tu. Kingine inawezekana ni kusamehe watu waliokukosea. Kingine inaweza kuwa ni uchelewaji tu, yani mahali kila mahali unapohitajika wewe huwezi kuwahi, iwe kanisani, iwe kwenye huduma, iwe kazini, iwe wapi. Haleluya. Kingine inaweza kuwa ni fikra hasi. Mara nyingi unakuwa na fikra hasi hata kwenye maisha yako mwenyewe. Wakati mwingine unakuwa na fikra hasi, unajiona wewe hufai tu, unajiona wewe ni watu hawakupendi tu. Una fikra hasi kwenye vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongeza orodha. Ongeza orodha kwa kadri unavyoweza kujisoma na kujipima. Wengine ni kujihurumia tu. Yaani wewe ukipata shida unataka ulie mpaka kesho kutwa. Kujihurumia kwingi, kuogopa kufanya uthubutu kwenye vitu. Huna uthubutu. Unaogopa tu kuanza kitu. Haleluya. Unaogopa gharama kwenye maamuzi. Kuna maamuzi ya maana ungeyafanya, lakini yana gharama fulani, unaogopa gharama, kwa hiyo huwezi kufanya maamuzi ambayo yangekufaa baadaye.
Huwezi kufanya maamuzi kwa sababu unaogopa gharama za maamuzi fulani fulani. Haleluya. Ongeza orodha. Kimaliza kuelewa hayo niliyosema, tutarudi kwenye maandiko. Biblia inasema kulikuwa na siku ambayo watu wasiotarajiwa, wasiofanyaje? Wasiotarajiwa, wasiostahili, unlikely people, watu ambao usingesema hawa, unlikely, walifanya maamuzi makubwa, mazito, magumu. Na leo naomba kwa kila anayenisikiliza ujumbe wa leo, naomba iwe ni siku ya kufanya maamuzi yale uliyoogopa kwa muda mrefu, yale uliogopa kuyafanya kwa muda mrefu, lakini ukiamua unajua yana manufaa. Leo iwe ni siku ya kufanya maamuzi magumu, mazito, ya manufaa. Biblia inasema Washami, kama nasoma ramani ya sasa hivi ya Mashariki ya Kati, unaona nchi ambayo kwa miaka hii tunaita Syria, ndio ilikuwa inaitwa Shamu miaka hiyo, japo kwa pengine si kwa mipaka hii ya sasa. Inawezekana mipaka ni tofauti, lakini ndio Syria, Sham. Kusini mwake kidogo kulikuwa na Israeli. Israeli ambayo wakati huu ilikuwa na mataifa mawili, moja inaitwa taifa la Yuda, lingine Israeli. Ambalo taifa la Israeli ndio lilikuwa kaskazini mwa lile la Yuda. Na lile la Yuda la Israeli lilikuwa na makao yake makuu mahali panaitwa mji ulikuwa ukiitwa Samaria. Na lile la Yuda lilikuwa na mji mkuu unaitwa Yerusalemu. Sasa naongelea wale wa Samaria, wale wenye mji mkuu unaoitwa Samaria, ile Israeli yenye mji unaoitwa Samaria ndio naiongelea. Limeandikwa hapa. Israeli ile katika miaka hiyo, kwa sababu ya dhambi na kutomcha Mungu, kuipungukia neema ya Mungu, Mungu akaondoa uwezo fulani juu yao, kwa wakawa dhaifu kijeshi kulinganisha na maadui waliowazunguka. Kwa kawaida Israeli, na kwa ahadi za Mungu zilivyo, haiwezekani na haitarajiwi kuwa dhaifu kijeshi ukilinganisha na adui zao, mpaka kuwe kuna tatizo la kiroho limetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kulikuwa na tatizo la kiroho limetokea, Israeli ikawa dhaifu kijeshi mbele ya adui zao. Na kwa sababu hiyo, na moja ya shida zao ilikuwa ni kuabudu Baali na vitu vingine. Kwa sababu ya kuabudu Baali, Mungu akiwa anaongea na Eliya nabii siku za nyuma kidogo, alisema nataka kukomesha watu wote wenye vinasaba vya Baali, yani watu wote ambao kwa namna moja au nyingine wana mahusiano na Baali. Akasema hivi, ukitoka wewe nenda upake mafuta Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola, huyo atawashughulikia. Watakaopona nenda upake mafuta Yehu mwana wa Nimshi. Atakayepona mkono wa Elisha, Yehu atamuua. Halafu nenda Sham, Dameski, ukampake mafuta Hazaeli awe mfalme wa Sham. Atakayepona kwa mkono wa Yehu, Hazaeli atamuua. Kwa ulipokuwa unaona Shamu inaipiga Israeli mara nyingi ilikuwa ni katika utekelezaji wa maelekezo hayo. Vitu vya kibaali vilikuwa havijaisha na lazima wote wanaoabudu Baali wapigwe. Inashapigwa na Elisha, lakini bado Shamu nayo inafanya shughuli yake kama Bwana alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Shamu wakanyanyasa Israeli sana, kwa sababu waliwazidi sana nguvu za kijeshi. Sasa siku hiyo Biblia inasema Sham, majeshi ya Sham au Syria yakahusuru Samaria. Kusuru maana yake ni kubesiege, kuzunguka pande zote, hamna pa kutokea, kuzingirwa. Kwa lile neno wakawahusuru maana yake wakawazingira. Samaria uliokuwa mji mkuu ukazingirwa pande zote na majeshi ya Shamu, kiasi kwamba mjini hakuna shughuli zinaendelea. Unajua shughuli za mijini hata hapa Mwanza zinategemea miji mingine au nchi za jirani au vijiji. Watu walete biashara mjini na wengine watoe biashara mjini wapeleke huko wanakopeleka. Ndio unaona tunaishi. Pakikata hii barabara Musoma ikafungika, ya Shinyanga ikafungika, uwanja wa ndege ukafungika, hizi meli, ziwa hili likafungika, itatuchukua wiki moja hapa Mwanza. Tutakuta na shida hujawahi kuona. Tunakula matunda kwa sababu yanatokaga Ukerewe, mananasi kwa sababu Geita wanaleta. Haleluya. Tuna hela kwa sababu wafanyabiashara wa Katoro wanakuja kununua bidhaa hapa wanapeleka. Wanatuachia hela, mzunguko unafanyika. Kwa Samaria ukahusuriwa, hakuna shughuli zaweza kuendelea kwa sababu majeshi yamebloko kila mahali ya Shamu. Hakuna kitu kinaweza. Njaa ikawa kubwa mjini Samaria kiwango kwamba watu walikula njiwa. Baada ya vyakula vyote kuisha, akiba zote, wakala njiwa waliokuwa na wafuga wakawamaliza. Njaa iko vile vile. Baadaye punda walikuwa hawawali, lakini wakaamua kuwala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku huo wakoma wanaokaa nje ya lango la mji, kwa sababu watu wanadhani wakoma ndio najisi kuliko mavi ya punda na punda mwenyewe. Wakoma bado wanatengwa, wako nje ya lango kwa sababu ni najisi kama Torati inavyosema. Wamesahau hata punda wanayemla naye ni najisi kama Torati inavyosema. Haleluya. Mungu akatumia wakoma, lakini aliwatumia usiku huo baada ya tamko la kinabii. Na mimi nina tamko ambalo nataka likuchochee kufanya maamuzi ya muhimu. Nitoa matamko ambayo yatakusaidia leo kufanya maamuzi yatakofaa kiroho chako, mahusiano yako na Mungu, uchumi wako na mahusiano yako na watu. Maamuzi. Unabii ukatoka siku ile, kesho unga mzuri tauzwa kwa shekeli langoni pa Samaria. Wakoma kwenye ulimwengu wa roho, sijui kama alikuwa anasikia au alipata habari au hakusikia, vyovyote vile, lakini Mungu akawahuisha baada ya tamko la kinabii. Wakoma wakasema, tutakaa hapa mpaka tufe. Wakaanza kutembelea options, mibadala. Tukikaa hapa tutakufa. Hiyo ni option number 1, kukaa hapa. Lakini kuna option ya pili, kwenda mjini ambako hata hivyo hawatakiwi. Wakasema mjini kuna njaa, huko nako tutakufa vile vile.
Tufanye maamuzi magumu, twende kwenye kambi ya Washami. Huo wimbo mnaupenda kuimba kwenye harusi. Leo nataka uwe ujumbe wa kuwasaidia kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakasema twende kwenye kambi la Washami, kule kuna chakula. Kama hawatatuua basi watatupa chakula, na kama hawatataka kutupa chakula basi watatuua, lakini tufie safarini, tufie tumefanya hatua, tusife tu tumekaa hivi hivi, tusife tu kwenye maisha haya haya, tufe kuna maamuzi tumefanya, tufe kuna hatua tumechukua, tufe kuna mwendo tumeenda. Jina la Yesu libarikiwe. Walikuwa wanne, wakasema twende, wakaenda. Wakiwa wanaenda, Mungu akasikizisha kishindo kama miendo ya magari ya vita. Washami walikuwa kumbe wana majeshi wanayoyaogopa, wanaogopa jeshi la Wahiti na jeshi la Wamisri. Wakasema hicho kishindo kinafanania kishindo cha majeshi ya Wahiti na Wamisri. Wamekodiwa na wana wa Israeli, wamekodiwa na mfalme wa Israeli. Hawa hatuwezi kushindana nao, kila mtu anavyoweza akimbie. Wakaacha vitu vyote wakakimbia. Waliojaribu kwenda na vitu, kile kishindo kikawafuatilia. Wewe ukibeba hata shilingi 2 mfukoni, kishindo kinakufuata mpaka uitupe chini. Haleluya. Kibeba kamfuko kaunga, kishindo kinakuja na wewe mpaka utupe, weke chini, Waisraeli wachukue. Waliondoka na vitu wote, kishindo kikafuatilia mpaka kwenye vivuko vya Yordan. Wakoma alipofika akakuta kila kitu kipo, hakuna watu. Wakaanza kula. Kala wakala hema ya kwanza, wakachukua walivyotaka wakaenda, na nguo wakavaa wakaenda. Enda ya pili wakafanya vile vile. Baadaye wakaambia, na tukiendelea hivi madhara yatatupata. Hii ni siku ya habari njema, tusiendelee kunyamaza. Na huo ndio ujumbe. Ukiendelea hivyo, ukiendelea hivyo, ukiendelea kujihurumia hivyo, unakoenda si salama. Kuna mahali ufike mahali uamue kwamba mimi nahitaji kusimama kama shujaa. Haleluya. Walitaka kuanza na ubinafsi, baadaye wakasema tukiendelea kuwa wabinafsi hivyo, tukiendelea kutokuwa na mawazo ya ufalme, kingdom mind, tukaendelea na mawazo ya sisi kunufaika kipeke yetu kivyetu vyetu, tukapoteza mawazo ya ufalme wetu, madhara yatatupata. Hii ni habari ya kifalme, ni habari kwamba ufalme umepona, njaa imefika ukomo. Lazima ujumbe uende kwa mfalme, litolewe tangazo la kifalme kwamba kuna chakula, utaratibu wa kifalme ufanyike, watu wapate chakula. Tusiendelee na mawazo ya kila mmoja kujitazama kivyake. Kila mtu aanze kutazama jicho la ufalme, sio jicho la kivyako vyako. Kiendelea hivyo, madhara yatakupata. Ina madhara kupoteza kingdom mind, kupoteza akili na mtazamo wa ufalme wa Mungu. Ina madhara. Siendelee hivyo.
Haleluya, haleluya. Usiendelee kuwa mchoyo, madhara yatakupata. Usiendelee kujipenda mwenyewe kuliko kupenda kazi ya Mungu, madhara yatakupata. Usiendelee kutokuwa mtii, madhara yatakupata. Mungu akielekeza jambo, tembea nalo. Wingu la Roho Mtakatifu likielekeza hivi, nenda na wingu la Roho Mtakatifu. Usiendelee kutokuwa mtii, madhara yatakupata. Haleluya, haleluya. Usiendelee kutenda dhambi. Kuna dhambi imeshakaa kwenye maisha mpaka imekuwa sehemu ya maisha yako, kuacha imeshindikana. Usiendelee nayo, madhara yatakupata. Madhara yatakupata. Usiendelee kukataa suluhu, madhara yatakupata. Usiendelee kukataa kusamehe, madhara yatakupata. Haleluya. Usiendelee kutopenda ibada, madhara yatakupata. Usiendelee na hayo maisha ya kutokuomba, madhara yatakupata. Usiendelee na maisha hayo ya kutokuwa na imani kwa Mungu, madhara yatakupata. Kila kuishi maisha haya na imani. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Usiendelee kushindwa kumtumaini Mungu, madhara yatakupata. Utaenda katika mtazamo wako huo huo, utaangukia sio penyewe. Madhara yatakupata. Haleluya. Usiendelee hivyo. Najua umeshaorodhesha zaidi ya hivi ninavyovisema. Wao walikuwa na kimoja, walikula wakashiba, wakasema tukienda kudhani hii ni yetu peke yetu, madhara yatatupata. Hata walikuwa wametutenga akatuweka kando ya mji, wanahitaji leo wajue Mungu ametutumia kuwabariki. Tupeleke taarifa kwa mfalme. Tukiendelea na hiki kisasi, walitutenga na si leo tunawatenga kwenye hii neema, madhara yatatupata. Ukiendelea na wewe ufanye kama ulivyofanyiwa, utapata madhara zaidi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hii ni habari njema kwa ufalme mzima. Mwambie jirani yako, waza kifalme, waza vema, waza vizuri, waza kifalme. Jina la Yesu libarikiwe. Kwenye ibada hii ufanye maamuzi. Kwenye hii ibada una dhambi ya kuacha, haijalishi umekaa nayo tangu utoto. Leo fanya maamuzi ya kuiacha. Usipoiacha leo, huu ni ujumbe wa Mungu. Wale waliokuwa wangapi wako tayari leo kufanya maamuzi juu ya mambo waliyoyaorodhesha mioyoni mwao? Umeshaona mambo hayako sawa kwenye mwenendo, kwenye tabia, kwenye nini, unahitaji leo ufanye maamuzi na hatua za kuchukua. Wakati mwingine pengine zina gharama, lakini uko tayari kuzichukua hatua hizo pamoja na gharama zake. Hebu inua mkono nikuone. Inua mikono juu kabisa inayoonekana. Sita, muda wetu ni mfupi, tunataka tuendelee na tamasha. Kwa hiyo nataka sitawaita mbele, lakini nataka hivyo hivyo mikono ikiwa imeinuliwa juu. Nataka kuomba na ninyi neema ya kuwasaidia kwenda kufanya maamuzi leo katika jina la Yesu. Yale ambayo Mungu anataka kwako ulikuwa umeshashindwa kuyafanya, mengine Mungu alikutuma kwenda kuyafanya, umeshindwa kuyafanya, na ukiendelea kutofanya alichokuambia Mungu kufanya, madhara yatakupata.
Fanya maamuzi leo. Yako mapenzi ya Mungu kwa sababu binafsi huyafanyi. Mwambie Mungu akusaidie leo kufanya maamuzi katika jina la Yesu. Yako mambo ya kutubia na umeshindwa kuyatubia, na saa nyingine hata ukitubu unatubu kijanja kijanja, kistaarabu. Kuna utubuji wa ajabu sana. Mungu, kama naona shida yoyote, kama naona mabaya, kwani unamwambia kama anaona, kwani haoni? Kwani wewe hujui anachokiona? Kama unaona, kwani wewe unafikiri haoni? Na wewe hujui anachokiona? Hiyo sio toba. Unatubu kijanja mno, kistaarabu mno. Hiyo sio toba. Mungu kama unaona, unajua Mungu anaona, na wewe unajua anachokiona, unakijua. Kitubie leo katika jina la Yesu. Inua mikono yako, sema: Baba Mungu, mchana huu wa leo ninasimama mbele zako, ninaomba unisaidie. Siwezi kuendelea hivi tena, siwezi kuendelea na hali hii tena, siwezi kuendelea na hofu hii tena. Hata kuambia jirani neno la Mungu nashindwa. Siwezi kuendelea hivi tena. Kinywani mwangu kuna habari njema, lakini nakosa nguvu ya kuitamka kwa wanaoihitaji. Siwezi kuendelea hivi tena. Naomba unisaidie, naomba unisaidie na unisamehe. Nimekuwa hivi kwa muda mrefu, nimesumbuka na kuhangaika na kushindana ndani mwangu kwa muda mrefu juu ya namna ya kuchukua hatua na juu ya namna ya kufanya maamuzi. Lakini siku ya leo niko tayari kwa ujumbe huu, niko tayari kwa mahubiri ya leo, niko tayari kwa fundisho la leo kufanya maamuzi. Naomba unipe neema, naomba unipe ujasiri. Yale nayotakiwa kuyaacha nitayaacha, sitajali gharama. Na yale natakiwa kuyafanya yaliyo mapenzi yako nitayafanya, na sitaogopa gharama. Naomba unisaidie, naomba kubali tu kwa pamoja nami katika jina la Yesu. Nipe neema ya uwezesho. Endelea kuomba kwa sauti yako na kwa maneno yako. Mwambie Bwana, na ikiwezekana kwa kuna ya jua mengine ambayo umeona ni mzigo mkubwa, ni jiwe, yatamke leo mbele za Bwana katika jina la Yesu. Tamka moja kwa moja mbele za Bwana. Leo ni siku ya kufanya maamuzi. Huwezi kuendelea hivyo zaidi ya hapo, madhara yatakupata.